Hafla ya kufuzu kwa makurutu wa GSU kambi ya Embakasi B, Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta akaanza kwa kukagua gwaride kwa mahafali na wakala kiapo cha kuwatumikia Wakenya katika ngazi yao kama maafisa wa GSU. Rais akaonekana kughadhabishwa na visa vya mauaji ya polisi wenyewe kwa wenyewe na familia zao, na badala yake akawashauri kushauriana wenyewe kwa wenyewe au wakuu wao ili kuzuia visa kama hivi.
Ni vizuri kuongelesha hawa vijana. Shida za dunia ni mingi. And mental health is also a real problem. But it is a problem that can be addressed if you reach out. Hakuna haja saa ingine ya kufanya vitendo ambavyo tunaona. Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha.
Cha hivi karibuni ikiwa ni baada ya polisi kutoka eneo la Kabete kuwaua watu sita Jumanne. Rais Kenyatta aidha aliwashauri kuhakikisha wanajizatiti kulinda usalama humu nchini, akisema serikali itahakikisha maafisa hao wanapata vifaa maalum vya kuwasaidia kupambana na ugaidi.
In addition to more officers, better equipment and improved facilities, we have also put in place a comprehensive medical insurance cover for all national police and Kenya Prison Service officers. This cover has greatly benefited officers and indeed their immediate families.
Haya yakitendeka, visa vya ugaidi vikiendelea kushuhudiwa katika nchi za mataifa ya Afrika, Rais amewashauri kuhakikisha masikio yao yako ange kote nchini, ikiwa ni njia moja tu ya kumweka gaidi pembeni.
We expect you to maintain heightened vigilance and to be prepared to respond in unique missions and operating scenarios.
Makurutu 2502 wa GSU katika kambi ya mafunzo ya GSU walifuzu, huku kufikia sasa idara ya polisi ikipata nyongeza ya maafisa wapya 5112 kutoka idara mbalimbali mwaka huu. Zablon Macharia, Undugu TV.